Sara! Sara!
Oh yeah. Leo inakuletea dubwana ili hapa. Here we go. Movie inaanza inatuonesha jamaa anaitwa Boja akiwa na mchumba wake Sara. Huyu bibi Sara anamshawishi jamaa akawaone wakwe zake, yaani wazazi wa binti, maana hawafahamu wala hajawahi kuwaona hata kwenye picha. Bibi anasema wazazi wangu watafurahi sana wakikuona, kwa maana ni wapole na wapenda watu, lakini pia ukienda kule naamini utaenjoy sana mandhari ya kule, na haina haja ya kupanga siku za mbele, tufanye iwe kesho. Jamaa aliposikia kuwa ni kesho inabidi waende, da, akaishiwa nguvu. Sababu imekuwa ni ghafla sana na wala hakujiandaa. Atafanya nini na pisi ndo imesema. Akakubali kwa kishingo upande. Kama unavyojua wanawake ni nguvu ya asili, hivyo huwezi kushindana nayo. Usiku wa deni ya ukawii ni asubuhi na mapema au wameshafika. Jamaa akaja kuona wazazi wa mchumba wake kwa mbali, wanaona kama mtu anatoka ndani, ila mtu huyu ni kama sio mtu, yaani hata eleweki, sijui usoni kavaa nini. Sara alipomuona tu mtu huyu kwa mbali akafurahi na kusema baba, huku akimkimbilia. Eh? Kumbe ndio baba wa binti eti. Asalale. Baba na mwanaye wakawa wanasalimiana pale, lakini jamaa amesimama hapa yuko fulu mawenge, maana ya mazingira na huyu mtu aliyemuona hapa ni kama vile amuelewielewi. Sasa atafanya nini na tayari ameshafika? Basi kibishi hivyo hivyo ikabidi naye asogee. Salamu yenyewe sasa, unashikwa mkono unatikiswa, unaweza kusema mtu anakung'unta nge kwenye gauni, yaani unatikiswa ni balaa. Wakakaribishwa ndani, lakini kabla jamaa hajaingia ndani, hofu ikawa imetamalaki, ikabidi jamaa muulize swali Sara, hilo dubwasha lilovaa baba yako usoni ni nini? Sara akajibu, acha shobo, hebu ingia ndani wewe. Ah jamani, yani tukuuliza swali unasema na shobo? Sawa, ngoja niingie. Wakaingia. Kufika ndani tena ni maajabu juu ya maajabu. Mama naye ndo wale wale sura za vibwengo. Hapa jamaa ndo akazidi kuchanganyikiwa zaidi. Wanasema tembea uone. Sasa leo hii jamaa ameona. Sara akawa anamtambulisha mchumba wake kwa mamake. Hapo huyu mama anaongea kwa ishara tu na si kwa maneno. Anasema karibu sana na ujisikie upo nyumbani. Mara Sara akamuaga jamaa kuwa anatoka kidogo, hivyo yaende sebleni akaangalie TV. Kweli jamaa akawa anaelekea sebleni. Hapa ni kutii tu sheria bila shuruti. Unawezaje kukaidi unachoambiwa kwenye nyumba kama hii, wakati majitu yote ambayo yanaishi hapa yana masura mabaya kama majembe ya kulimia? Kufika sebleni anamkuta babu wa Sara anasoma gazeti huku TV inaongea, naye akakaa kiwoga woga hivyo hivyo akawa anaangalia, japo ajue anaangalia nini, maana akili haipo hapa. Yaani kwa hali kama jamaa atatoka mzima hapa, basi Jumapili anapaswa kwenda kanisani kutoa fungu la 10 kumshukuru Mungu. Yaani nyumba nzima imezungukwa na maajenti. Naposema maajenti simaanishi maajenti ya Voda, hapa namaanisha maajenti ya shetani. Kwanza majitu yenyewe yaongei chochote zaidi ya ishara tu, yana macho makubwa kama vitufe vya kubadilishia station ya redio. Haikupita muda mrefu, mara anakuja mtu mwingine sebleni. Huyu njemba ni kaka wa Sara, naye ana sura kama wazazi wake. Kitaalamu inaitwa mti kama tunda, yaani hahitaji DNA. Lakini swali la kujiuliza, mbona yeye Sara hafanani na wazazi wake wala kakake? Iweje yeye awe na sura nzuri kama binadamu wa kawaida? Relax, ukweli utaujua sio muda. Muda wa msosi umefika. Baba mkwe akazima TV, wote wakaelekea sebleni. Jamaa akakosa amani kabisa, anatamani atoke nduki, ila wapi. Leo kaingia kwenye mtego unaonasa mende mpaka panya. Wako wanavyojifanya wakarimu, sasa wanamsogezea jamaa mpaka kiti, kisha naambiwa tulia hapa upewe supu ya miguu ya watoto wachanga. Chakula kikapakuliwa, kila mtu akaanza kula. Basi jamaa akawa anawaangalia tu wenyeji wanavyokula, maana hiki chakula ndo mara yake ya kwanza kukiona katika maisha yake. Akawa anatumia ujanja kuzuga ili asile. Mara anashangaa macho yote kwake yanamwangalia yeye. Akaona hapa nimeshtukiwa. Basi kibishi hivyo hivyo akawa anajikaza anakula. Ladha ya msosi haijulikani ladha gani. Mkojo wa popo sio mkojo wa popo, maini ya kenge si maini ya kenge, filigisi za kobe sio filigisi za kobe. Yaani mambo ni taflani. Kumbuka hapa ni kwa wakwe zake, hivyo hata kama chakula ni kibaya hawezi kusema. Akawa anazuga kwa kusema chakula hiki ni kitamu balaa. Hivi mpishi ni nani kati yenu nimpatie tuzo ya upishi? Basi kusikia hivyo yenyewe akawa yanacheka. Baada ya muda jamaa akaishiwa story, kukawa kimya kwa dakika kadhaa hivi. Tangia jamaa ingie humu ndani hajasikia majamaa yakiongea neno hata moja, ni mwendo wa ishara.
Na miujiza tu. Zaidi zaidi amekuwa akiongea yeye na mchumba wake tu. Sara alipoona kimya kimetawala, akamwambia jamaa waulize maswali yoyote anayojisikia kuwauliza wakwe zake. Ni hapa ndipo ule msemo wa mdomo uliponza kichwa unapofanya kazi yake. Jamaa si akajiachia na kuanza kubwabwaja kwa kuuliza maswali ya kijinga. Jamaa akauliza, mbona nyinyi watatu mna masura mabaya kiasi hicho? Kwani mlikosea nini kwa Mungu? Alafu mbona huyu mtoto wenu Sara ni mzuri? Kwa nini yeye sio mbaya kama nyinyi? Haya we, kumekucha, mdomo uliponza kichwa. Ghafla Sara akabadilika usoni. Hii ni kuonesha ni namna gani ambavyo hajapendezwa na hili swali ambalo ameuliza jamaa. Sara anasema japo yeye hayupo vizuri kwenye hesabu, lakini anajua pale dharau zinapozidishwa. Kisha Sara akamuuliza jamaa, vipi unataka na mimi uione sura yangu halisi? Jamaa akapigwa na mshangao, akauliza sura halisi ndiyo ipi hiyo? Muda huo wazazi wa binti wametulia tu wanamsikilizia binti yao anavyotaka kuonesha maajabu saba ya dunia. Sara akakamata kisu na kuanza kujichana ngozi. Jamaa si amesema wazazi wake wana sura mbaya alafu wamezaa binti mrembo. Sasa ngoja amuonyeshe huo urembo anaozungumzia. Jamaa akawa anamsihi Sara asifanye hivyo, aache kujikata. Akajichana mangozi na manywele na kubaki sura yake halisi. Hii ndo sura yake sasa na sio ile feki. Ile ilikuwa ya mauzo tu ili apate mume wa kumuoa. Baada ya kujidhihirisha yeye ni nani, sasa anamfuata mchumba wake ili amgeuze bucha. Zoezi likaanza huku wazazi wa binti wamemkamata jamaa kisawasawa, hamna kufurukuta. Zoezi lilipokamilika, mama wa binti akamwambia binti yake, usiwe na shaka mwanangu, utampata tu mwanaume mwingine wa kufanana naye kama ambavyo mimi nilimpata babako. Achana na huyu ropo ropo na alivyo mnoko kaa choko. Kama jamaa angejua binti huyo sio binadamu wa kawaida, wala asingekuwa naye. Lakini wanasema usilolijua ni sawa na utamalizia mwenyewe. Na huu ndo mwisho wa dubwana hili. Chao.